Ndugu wabunge, Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viti maalum katika mkoa wa Kaskazini Pemba, mwakilishi wa mkoa wa UWT, ndugu wagombea, wajumbe wa kamati ya siasa ya jimbo, matawi, wadi, ndugu waheshimiwa sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wananchi kwa ujumla wa jimbo la Micheweni, assalamu alaikum. Kwanza awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku hii adhimu tukakutana leo katika siku hii ya mwendelezo wa kampeni yetu ya wagombea wetu. Ndugu wananchi, wengi wameongea hapa kuhusiana na kutangaza masuala ya ilani yetu, lakini nami naomba niseme mawili matatu kwa ajili ya kuongezea haya ambayo katika kazi tunayokusudia leo. Mimi ndugu wananchi, naomba niseme kwamba CCM inatosha kabisa kuendelea kutawala. Kuna haki kabisa ya kuwa CCM iendelee kuchaguliwa ili iendelee kuwa madarakani siku ya tarehe 28 Oktoba 2020. Ndugu wananchi, naomba niseme kwamba nikisema kwamba CCM inatosha na sababu kubwa. Na sababu kwa sababu naona jinsi gani ambavyo marais wetu wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar jinsi walivyotekeleza ilani katika 100%. Maendeleo yaliyofikiwa wote ni mashahidi, mnayaona. Ukiingia kwenye suala la elimu, alhamdulillah, majengo mazuri ya ghorofa yamejengwa, wanafunzi wanapewa elimu bure, walimu wanaajiriwa siku hadi siku. Kwa hiyo kwa upande wa elimu naona kila mmoja anaona, lakini ukiingia katika Wizara ya Afya naona kwamba kila mmoja ni mashuhuda wa kuona kwamba huduma za matibabu zinatolewa bure. Lakini katika suala la upande wa jamii, kila mmoja anaona jinsi ambavyo umeme umeenea kila sehemu, na kila mmoja anaona jinsi ambavyo sasa hivi maji yapo kila sehemu, na maendeleo mengi mengi ambayo nikitaka kueleza hapa moja baada ya jingine muda utakuwa hautoshi. Lakini niseme kwamba katika ilani yetu imeeleza yote ambayo yameshafanyika na yote ambayo sasa hivi bado yanategemea kufanywa kwa mwendelezo wa yale ambayo yameshamalizwa na yale ambayo yameandaliwa yapo. Lakini kwa vile muda ni mchache, naomba niwaombe basi wananchi wa Micheweni, wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wote kwa ujumla, naomba sana nimuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kura za kutosha ifikapo tarehe 28 ili aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kuyamalizia yale ambayo hajayafanya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mengi jamani. Kila mmoja ni shahidi kuona kwamba serikali yetu haijawahi kuwa na ndege zifikazo 11, lakini sasa hivi tunamiliki ndege 11 ambazo ni mali yetu bila kutumia pesa kutoka sehemu nyingine yote, pesa za ndani ya nchi yetu. Ukiingia kwa Dr. Shein, mambo mengi ameyafanya, ikiwa ni pamoja na kuzindua mradi wa mafuta ambao katika kipindi hichi yataendelezwa na Dr. Hussein Mwinyi kwa ajili ya kuendelea kuyakamilisha masuala haya. Amenunua meli mbili kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa Zanzibar. Amefanya mambo mengi jamani, nikisema niyataje hapa muda utaisha, giza litaingia. Kwa maana hiyo, na sambamba na Dr. Magufuli.
Dr. Hussein Mwinyi kura za kutosha ili aweze kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Namuombea kura Abdi Hija Mkasha, mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Namuombea Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi Comrade, ambaye sasa hivi ni naibu waziri wa vikosi, ambaye amefanya vizuri sana katika kipindi chake hichi akiwa madarakani. Jamani, bila kuwa na roho mbaya au bila kutoacha kusema ukweli, tusemeni ukweli. Aliyoyafanya naibu waziri ni mengi. Ukipita upande wa barabara, ameingia katika asilimia nyingine kushawishi serikali katika maeneo yaliyofanywa, na pia ameshawishi barabara hii ya Kiuyu ambayo sasa hivi iko katika ilani itakayotekelezwa kwa kipindi hiki. Ameshiriki katika kueneza umeme katika jimbo letu la Micheweni. Ameshiriki kusaidia masuala ya maji, amechimba visima mbalimbali katika jimbo letu hili na mambo mengi mengi. Amesaidia ajira kwa asilimia kubwa vijana wetu na wenginewe. Sasa hivi naomba mumpe miaka 5 tena ili wale ambao hawajapata aweze kuwafanyia na wao wakaingia katika mstari wa ajira. Pia nawaombea madiwani wetu wawili wote, diwani wa Kiuyu Maziwa Ng'ombe, na kwa upande wa Majenzi Micheweni namuombea ndugu Bakari Mjaka. Jamani, niseme nisiseme? Naomba niwape salamu kidogo za Mzee Magufuli. Mzee Magufuli ameomba kwamba wananchi wa Micheweni, anaomba mara hii msimchagulie kiongozi ambaye yeye Magufuli ndo atampa shikamoo, na badala yake anaomba mumchagulie mtu ambaye yeye ndo atamwamkia, na si mwingine ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Huyu anatosha kabisa. Mnavyoona mienendo ya Magufuli, basi huyu ndiyo atakayeshika mikoba ya Magufuli. Dr. Hussein Mwinyi oye! Baada ya haya machache, kwa vile naona muda utatutupa mkono na wagombea wanahitaji kunadi sera zao, naomba sasa kwa heshima kubwa niwapitishe wagombea ili waweze kuzungumza na nyie mkawasikiliza ilani yao inasemaje. Ndugu diwani, tafadhali. Diwani oye! Mmemuona anatosha, mtampa kura. Atakaompa kura onyeshe mikono. CCM oye! Ndugu diwani, karibu.
Ndugu wagombea, ndugu viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama na serikali, ndugu wanachama mliohudhuria, ni mgombea diwani kwa jimbo kwa wadi ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura. Ninawaomba mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu na ndugu zangu, itakapofika siku ya tarehe 28 tusije kujafanya makosa. Siku ya tarehe 28 Mwezi wa 10 mwaka 2020, naomba tusije tukajafanya makosa, tuhakikishe kura zote tano tumekipa Chama cha Mapinduzi.
Nani kama CCM?
CCM oye! CCM oye! Ninamwombea kura Rais wetu wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano Dr. Magufuli, tutampa kura. Na vile vile namwombea kura Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Ali Mwinyi, tutampa kura. Na vile vile namwombea kura ndugu Abdi Hija kwa tiketi ya ubunge jimbo la Micheweni, tutampa kura. Na vile vile namwombea kura Mheshimiwa Shamata Shaame, je, tutampa kura? Na vile vile namwombea ndugu yangu wadi ya Micheweni Bakari Faki Mjaka, je, tutampa kura? Na vile vile najiombea mimi ndugu Ali Alahmadi wadi Kiuyu Mazwang'ombe, je, mtampa kura? Kwa hivyo je, anang'ara? Anafaa? Na mimi nawaahidi pindipo mtakaponichagua, basi maendeleo hayana chama, ninyi nyote nitawashughulikia. CCM oye! Asanteni sana.
Ndugu Andi Hija Mkasha, mmemuona? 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 Amependeza, tampa kura. Ndugu mgombea ubunge, karibu uzungumze na wananchi.
Bado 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 kabisa. CCM oye! Kiuyu oye! Shanake safi! Safi! Mazwang'ombe oye! Micheweni oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Daima mbele! Mapinduzi! Daima mbele! Asante sana. Kweli leo Kiuyu kweli. Kweli nyumbani tupo. Tupe kidogo. Kiuyu oye! Asante sana. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote, asante sana. Ninachokiongea leo si kikubwa jamani. Nilisimama hapa kwa lengo la kuomba kura tu.
Ushapata.
Lakini kabla sijaomba kura, ni vema niseme ni sababu zipi ambazo zitanisababisha kuomba kura. Na kabla sijaomba kura, kuna mambo ambayo yatakuwa ni kipaumbele changu pindi mtakaponichagua kupata nafasi hii ya ubunge kwa tiketi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, hasa ndani ya jimbo letu la Micheweni. Kuna mambo tumeyatayarisha hapa ili pindi mkituchagua.